Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Leo Machi 20, 2024 kwenye Sports Info moja kwa moja kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, amezungumza waziri mwenye dhamana, waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Taarifa hii nakuletea kwenye Sports Info muda si mrefu. Kama bado hauja subscribe, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Leo waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Bodi ya Ligi Kuu TPLB na wawakilishi kutoka klabu za Simba na Yanga ili kujadili masuala mbalimbali kuhusu maendeleo ya michezo hapa nchini na kuweka mikakati ya klabu za Tanzania zinazoshiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kufanya vizuri katika michuano hiyo. Msikilize waziri mwenye dhamana, waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro.
Karibuni sana katika mkutano wetu wa leo. Ni sehemu ya maandalizi ya mechi za robo fainali ambapo klabu za Yanga na Simba zitacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tumekuwa na kikao cha pamoja kati ya serikali, TFF, bodi ya ligi pamoja na vilabu vya Simba na Yanga kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na mechi hizo na kuweka mikakati ya ushindi. Tumekuwa na maongezi mazuri. Tumesisitiza moja, swala la uzalendo. Watanzania wote wanapaswa kuwa wazalendo, kuziunga mkono timu zetu mbili za Yanga na Simba katika mechi zao za robo fainali zitakazofanyika mwisho wa mwezi huu. Sasa kuziunga mkono na kuleta uzalendo ni jambo pana. Jambo la kwanza ni hamasa. Tufanye hamasa na tuje kwa wingi uwanjani. Jambo la pili ni kuweka utaifa mbele. Ukiangalia namna ambavyo CAF, shirikisho la soka barani Afrika, inapozisema hizi timu, inasema Yanga Tanzania, Simba Tanzania. Kwa hiyo kuna swala la utaifa hapo. Tunasisitiza timu hizi zinawakilisha nchi, na zinapowakilisha nchi manake ni Tanzania ndiyo inayowakilishwa, sio vinginevyo. Tunasisitiza uzalendo kwanza, utaifa kwanza, tuwe na hamasa, tujaze uwanja, wageni waone kweli wako ugenini. Lakini la pili, tumeziambia timu zote mbili zishirikiane na serikali katika kipindi hiki ili kupata mafanikio. Kwa hiyo timu mbili zitakwenda kujipanga na kusema wanahitaji serikali ifanye nini ili kuhakikisha kwamba timu zinafanya vizuri. Kwa upande wa serikali, sisi tuko tayari, uwanja uko tayari, masuala yote ya kiusalama yako tayari, maandalizi ya tiketi yako tayari, na masuala mengine ambayo ni muhimu kwa serikali kuyafanya ili mchezo wa mpira uweze kuchezeka vizuri yapo tayari. Kwa upande wa Mheshimiwa Rais, tumeona utayari wake ni mkubwa zaidi. Wakati anasherehekea miaka mitatu ya kuwa madarakani katika sekta ya michezo, kwa yote yote aliyoyafanya, lakini kwenye mashindano ya kimataifa ameongeza dau. Alikuwa anatoa shilingi milioni 5 kwa goli, sasa anatoa Milioni 10 kwa goli. Unaona kabisa Mheshimiwa Rais yuko tayari, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameongeza dau hilo ili timu zetu mbili ziweze kufanya vizuri zaidi na zipate mafanikio makubwa sana sana. Kwa upande wa waandishi wa habari, wakiwemo na wasemaji wa timu zetu hizi mbili na watu wengine kwenye mitandao ya kijamii, sio muda wa kuzibeza timu zetu tunapoelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Tulete ule ushabiki katika mechi zetu za ndani, lakini hizi za kimataifa tuungane, tuwe kitu kimoja. Tumeshaongea na viongozi wa timu hizo zote mbili, nao wataenda kuongea na wasemaji wao kujua nini cha kusema, nini sio cha kusema katika mechi hizi za kimataifa. Kama serikali tunatamani kuziona timu hizi zikifika fainali, zote mbili zikifika fainali, ili tuendelee kuandika historia zaidi. Ili hilo litimie, tunahitaji Watanzania wote milioni 62 kuunga mkono wazo hili la serikali ambalo limekubalika na TFF, limekubalika na bodi ya ligi na limeungwa mkono kwa 100% na vilabu vyetu viwili vya Yanga na Simba ili kufikia azma hiyo. Hivyo basi tuombe waandishi wa habari tufikishie ujumbe huu kwa wapenzi wote wa mpira na kwa Watanzania wote.
Huyo ni Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro akizungumza na viongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, Bodi ya Ligi Kuu TPLB na wawakilishi kutoka vilabu vya Simba na Yanga. Na vilabu vyetu hapa nyumbani vitaanzia kwenye ardhi ya nyumbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Itakuwa ni Machi 29, 2024 pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club akivaana na Al Ahly ya kule nchini Misri. Pia Young Africans anavaana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini tarehe 30 mwezi huu 2024. Kila laheri kwa vilabu vyetu hapa nyumbani kufanya vizuri kwenda hatua ya nusu fainali kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Hakika itakuwa furaha kwa Watanzania, na tumesikia tangu jana Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro akikemea vikali wale mashabiki kutoka hapa Tanzania ambao wanashabikia vilabu kutoka nje. Yani shabiki wa Simba pale ambapo Young Africans inacheza anaenda kuwasapoti wageni, atavaa jezi wa wageni. Na kwenye mchezo huu watacheza na Mamelodi Sundowns, amepiga vikali mashabiki wa Simba kwenda pale kuvaa jezi za mgeni Mamelodi Sundowns. Hivyo hivyo kwa upande wa mashabiki wa Young Africans kuisapoti Al Ahly, amepiga marufuku wale mashabiki wa Young Africans ambao wataenda pale kuizomea Simba na kuwasapoti wageni ambao ni Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Amesisitiza uzalendo kama vile ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anavyofanya uzalendo kwa vilabu hivi kwa kuvipa fedha pale ambapo vinafanya vizuri. Na sasa hivi kwenda hatua hii ya robo fainali anakuwa anatoa shilingi za Kitanzania milioni 10. Kwa unaona vilabu vyetu pale ambapo vinapata ushindi si furaha tu, bali pia vinapata faida ya fedha kwa wachezaji kama motisha kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Niambie, kwa hamasa hizi serikali vile ambavyo imejipanga pia kupitia Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na vilabu husika pia kufanya hamasa. Unaviona vilabu vyetu hapa nyumbani Simba na Yanga vikitoboa kuwakilisha nchi vizuri kwenda hatua ya nusu fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level ya international ambazo zinapatikana Dar es Salaam. Wala usiogope vioo, jukumu letu ni kukupendezesha, tumedhamiria hilo. Fika katika saluni yetu ya Buguruni Rozana mkabala na Koteza Polisi ufanye huduma leo. Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, lakini pia saluni yetu ya pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe pale Kigamboni ndani ya shule ya Camel Oil, Kibada shule Kigamboni, kwa bei nafuu kabisa. Katika saluni yetu ya kiume ni kunyoa shilingi 2000 tu za Kitanzania na kuosha ni bure. Kuna huduma nyingine kama manicure, pedicure, scrub, black, kupaka wevu na huduma nyingine nyingi. Saluni yetu ya kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 tu. Mbali na hapo, kubodrai ni shilingi 3000 za Kitanzania na simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Wala usiogope vioo, tunadhamiria kukuambia hivyo kwa sababu bei ni za Mtanzania wa kawaida, yoyote anaweza kupata huduma. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex ili uweze kujionea huduma zetu, mandhari nzuri kabisa ya saluni zetu. Mbali na hapo, wateja wetu wakipendeza na wahudumu wetu ambao uone wakitoa huduma kwa ufanisi mkubwa na wanaweledi katika masuala mbalimbali ya urembo. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.